Kamishna msaidizi wa ardhi mkoani Tanga Tumaini Gwakisa ameanza kufanyia kazi malalamiko yaliyotolewa kwa waziri wa ardhi Jerry Silaa katika kliniki ya ardhi iliyofanyika mkoani Tanga katika wilaya ya Tanga, Muheza na Korogwe. Gwakisa ametekeleza agizo hilo kwa wenye haki kupewa haki zao za maeneo wanaomiliki na wale waliojenga maeneo ya barabarani nyumba zao kuvunjwa ili kuiwezesha serikali kujenga mifereji ili kuepukana na majanga mafuriko katika kipindi hichi cha mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia wananchi kuweza kupata haki ya kutumia barabara hizo. Hizi ni ripoti za millardayo.com na AyoTV kutoka Tanga.
Na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amezindua zoezi la kliniki ya ardhi ambapo tulianza tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa mkoa wa Tanga, na tarehe 24 tulizindua kwa upande wa wilaya ya Korogwe. Sasa kupitia zoezi la kliniki ya ardhi tulipokea malalamiko Mama Kaijuka na familia Maonga. Tulipokea malalamiko yao. Malalamiko yao ni kwamba utaweza kuona mwandishi wa habari, nyumba hii kama unaweza kuiona nyumba hii hapa na hii hapa. Hawa ni barabara ya kuingia ni hii ambayo inaonekana hapa, na mwenye kiwanja hichi ambacho ni namba 23, kiwanja hichi namba 23, mipaka yake inaishia hapo mbele. Ili wao waweze kufika huku wanapitia njia hii hapa, na kwa mujibu wa wataalamu wa upimaji, baada ya kupima eneo hili waliweka kitu kama kinaitwa cul-de-sac, yani njia ambayo hainaishia hapo, inaishia kwenye kiwanja hiki cha mama Kaijuka na familia ya Maonga. Sasa kilichotokea, hawa ambao wana majirani zao wamejenga na kuzidi zaidi ya mpaka kwenye eneo la barabara ambalo linawafikia. Na sisi kwa kuwa tulipokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, tuhakikishe tunatatua kero za wananchi. Mojawapo kati ya kero ambayo inatusumbua sana ni watu kuziba barabara kiasi kinachopelekea maji yanajaa, mafuriko. Kwa sisi tulichofanya, tulimwambia mmiliki wa kiwanja hiki nyuma yangu avunje kwa hiari yake, na unaweza kuona baada ya kumfahamisha ametii sheria bila shuruti, amevunja eneo lake. Mmiliki wa kiwanja ambacho kiko mbele yangu anatakiwa arudi kwenye mipaka yake kama ilivyo. Tumeshamfahamisha, tumeweka alama za X na tumemfahamisha kwamba abomoe arudi kwenye mipaka ya eneo lake. Tunategemea atatii sheria bila shuruti kama mwenzake alivyoweza kufanya. Na hii haitafanyika tu kwa wilaya ya Korogwe, itaenda kwenye maeneo yote ambayo watu wana tabia ya kuziba njia, watu wana tabia ya kujenga mpaka kwenye maeneo ambayo sio ambayo wanamiliki. Tutawarudisha kwenye maeneo yao halali, wakae kwenye maeneo yao kwa mujibu wa nyaraka zao zinavyosema. Natoa wito kwa wananchi wote wazingatie hilo, kwa sababu hiyo ndio haki yao ya kumiliki kwa mujibu wa nyaraka zao walizonazo ambazo ofisi yangu imezitoa kwao. Watakaidi ya maelekezo haya, zoezi hili la kuvunja kwa hiari itaanza kwao, wataka wavunje kwa gharama zao. Wakishindwa kuvunja, sisi tutakuja kuvunja, ambapo hizo gharama watagharamia wao. Na natoa wito kwa mwananchi huyu ambaye ni kiwanja namba 23 avunje, nimempa siku 7 kutoka tarehe 25, avunje kwa hiari yake. Siku hizo zikipita, nitakuja kuvunja, kusimamia uvunjaji wa eneo ambalo limezidi kwenye barabara. Ataondoa hayo maendelezo kwa utaratibu ambao wa kisheria. Sasa tutabidi tumuondoe, atoe maendelezo yake mpaka pale mipaka yake inapoishia kama nyaraka zake zinavyomuonyesha, kwa sababu amejenga baa, mipaka ya baa yake inajulikana, lakini amezidi mpaka kwenye eneo ambalo ni la barabara. Kwa hiyo baa inabidi irudi, hayo maeneo ambayo ameongeza huko yarudi kwenye eneo lake mwisho wa mipaka yake, na huo ndio utakuwa utaratibu sahihi ambao yeye anatakiwa aufuate kwa mujibu wa nyaraka zake na upimaji uliofanyika.
Kwenye kiwanja namba 22 block B Mtaa wa Memba. Ilikuwa ni tatizo la muda mrefu kidogo, karibu miaka 5 tulikuwa tunasumbukia hili tatizo kwa sababu jirani yetu amejenga nyumba mpaka kuingia eneo la barabara. Kwa maana hiyo inatupelekea sisi kipindi cha mvua nyingi tunapata tabu sana kuingia hapa, kunakuwa na mafuriko. Kwa sababu kabla yeye hajajenga maji yalikuwa yanapita pembeni kwa pembeni. Baada ya kujenga, kwa hiyo maji yamekuwa yanapita katikati ya barabara. Kwa hili jambo tulisumbukia muda mrefu toka akiwa ameanza kuchimba msingi. Tulizungumza naye akiwa anachimba msingi, hakutusikia. Tukafika eneo husika kwa watendaji wa ardhi, tukawafahamisha, akaitwa, akaonyeshwa mipaka yake, akakumbushwa, kwa sababu nafikiri anazo ramani. Akakumbushwa kwamba hapa wanapoanza kuchimba msingi na kuanza kujenga sio sahihi. Yeye aliendelea kujenga. Ilipofika ukuta huko kati, tukabidi tena kwenda kusema, kuwaambia kwamba huyu mbona anaendelea. Walikuja wakamwambia unakosea, na wakamwandikia bomoa. Lakini yeye alifuta ile bomoa na akaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo karibu mara 4. Alishaandikiwa bomoa, yeye anafuta, anaendelea na ujenzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamshukuru sana kamishna, tunamshukuru waziri. Amefanya sasa, nafikiri hii barabara tutapita kwa raha, kwa sababu maji yanaweza sasa yakapita pembeni. Kwa sababu kwa ujenzi wake yeye maji yote yalikuwa yanaingia katikati, tunakuwa tunapata shida kupita. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia, watendaji wake, tunaona wanafanya kazi jinsi inavyotakiwa.